Vijana wakitembea kwa madaha na bashasha tele kuelekea ufunguzi wa mashindano ya kuunda timu ya UMISETA wilaya ya Ilala. Vijana hao wanasema wapo tayari kwa mashindano.
Katika mchezo wangu mimi binafsi basket, tuko vizuri na tutajiandaa vizuri, tushafanya mazoezi ya kutosha na tunaahidi kwa tunaenda kuchukua ubingwa huu katika ngazi za wilaya.
Kwa sababu wachezaji pia sisi tuna uwezo wa kucheza vizuri na tunajiamini.
Suala la kutumia wachezaji vijeba na mamluki linaibuliwa hapa.
Nilikuwa mahala fulani, nilikuwa hata nikitazama, ukiangalia nyuso na sura nasema hapa kweli huyu yuko sekondari huyu.
Wanashindwa kuonesha vipaji vya watoto wengine, mwisho wa siku mamluki ndio wanakuwa wanachukuliwa. Kwa hiyo watoto wetu hawapati nafasi ya kupata nafasi.
Wachezaji ambao wapo mashuleni na wengi tumekuwa nao kwa muda mrefu. So sidhani kama kuna mwalimu ama mtu yeyote ule ambaye anaweza kaingiza mchezaji ambaye anajua kabisa kwamba ni mchezaji ambaye hapaswi kucheza haya mashindano.
Michezo ni ajira na uwekezaji.
Shuhudia wachezaji wengi wamekuwa wakipata pesa nzuri ambazo zimewawezesha kuendesha maisha yao na kujenga nyumba nzuri na uwekezaji mwingine mkubwa katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo ni muhimu sana, linaajiri makundi ya watu wengi, sio tu kwamba ni mpira wa miguu.
Michuano ya UMISETA ngazi ya taifa itafanyika mkoani Tabora mwezi Agasti, na michuano hii inatumika kuunda timu za mikoa zitakazoshiriki katika michuano hiyo.